Huwezi ukatabasamu.
Kabisa.
Kama huna Yesu huwezi ukamwambia jirani yako Yesu anakupenda. Ni lazima Yesu awe moyoni kwanza, ndio utaweza kumwambia jirani yako Yesu anakupenda.
Bado.
Kama Yesu hayupo moyoni, huwezi ukamwambia jirani yako Yesu anakupenda, wala huwezi ukatabasamu, isipokuwa tu utatabasamu kwa usoni, lakini ndani kuna maumivu, ndani kuna masononeko.
Ndio.
Sikiliza nikuambie, ni Yesu ambaye anatuletea furaha, ni Yesu ambaye anatupa tabasamu.
Amen.
Huwezi ukakuta mtu anatabasamu hivi hivi, ni lazima ndani yake kuna matengenezo, ni lazima ndani yake yupo Yesu ambaye alikubali kufa msalabani, ambaye alikubali kuyabeba mateso yako, ambaye alikubali kuibeba dhambi yako.
Amen. Amen.
Mtu wa Shanwe upo mahali hapa, unasema mimi ni mtenda dhambi sana, unasema mimi ni mganga sana, unasema mimi ninaloga sana.
Ndio.
Hasha, subiri nikwambie mtu wa Mungu, hayo yote Yesu aliyabeba pale msalabani.
Amen.
Hayo yote Yesu aliyachukua pale msalabani. Neno la Mungu linasema, njooni kwangu ninyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo, kwa maana anasema mzigo wake ni mwepesi na nira yake ni laini.
Amen. Ndio. Ndio. Amen.
Unasumbuliwa na nini mtu wa Shanwe? Yesu alishakufa pale msalabani.
Amen.
Tumeiweka ishara ya msalaba mahali pale, tukiambiwa ya kwamba kitakachotusumbua tutazame msalaba.
Ndio.
Hatujaambiwa kitakachotusumbua tumtazame mganga.
Ndio.
Mganga tumeshamkanyaga, wachawi tumeshawakanyaga, kilichobaki cha kutazama ni msalaba.
Kabisa. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yesu ni mzuri Bwana.
Sana.
Yesu ni mzuri, halafu Yesu ana upendo.
Kabisa.
Baada ya anguko la dhambi, mwanadamu alitengwa mbali na Mungu.
Ndio.
Lakini katika kutengwa mbali na Mungu, Mungu akawa ni wa upendo sana. Akamtazama huyu mwanadamu ambaye alimuumba kwa mfano na kwa sura yake.
Ndio.
Akasema, iweje mwanadamu niliyemuumba kwa mfano wangu akae mbali na mimi? Lakini wakati huo hajulikani nani ataenda kumsaidia huyu mwanadamu kumuunganisha na Mungu.
Ndio.
Sikiliza nikwambie, Yesu alijitoa kwa ajili yako.
Amen.
Yesu aliibeba dhambi yako.
Amen.
Yesu wewe hukumchagua Yesu, lakini Yesu amekuchagua wewe.
Ndio. Amen.
Sikiliza nikwambie, kama Yesu amekuchagua wewe, haina haja ya wewe kuendelea kujihukumu, haina haja ya wewe kuendelea kuteseka na hiyo dhambi ulio nayo. Yesu aliyamaliza pale msalabani. Kama unaamini ya kwamba Yesu aliyamaliza pale msalabani, mchapie Yesu makofi na vigelegele.
Amen.
Haleluya, mtu wa Shanwe. Jioni ya leo tumesoma neno kutoka kitabu cha Mathayo sura ya kwanza mstari ule wa 18. Naamini kila mmoja ameusikia mstari huo kwa habari ya kuzaliwa kwake Yesu.
Ndio.
Biblia inatuambia kuzaliwa kwake Yesu ilikuwa hivi. Mariamu mamae alichukua mimba, lakini mimba hiyo Biblia inasema kabla hawajakutana na mumewe ambaye ni Yusufu, alionekana akiwa na mimba. Biblia inatuambia ya kwamba lakini mimba hiyo ilikuwa ni kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Haleluya watu wa Shanwe. Haleluya watu wa Shanwe. Nini tunataka tujifunze hapo jioni ya leo? Maisha ya Mariamu yalibadilika pale tu alipoonekana ya kwamba ana mimba kwa uwezo wa Roho Mtakatifu.
Ndio.
Sikiliza nikwambie mtu wa Shanwe, inawezekana unasema kwa nini mimi sionekani kama nimebarikiwa? Mbona ninaenda kanisani, ninaimba kwaya, ninamtumikia Mungu, ninahubiri kule jumuiya, ninamtumikia Mungu, ninafanya hivi na hivi.
Ndio.
Oh, sikiliza nikwambie, kama unajiona hujabarikiwa, sio kosa. Kosa ni kwamba bado hatujakiona kile kilichopo ndani, bado haujaitambua thamani ya kile kilichopo ndani.
Ndio. Kabisa.
Maisha ya Mariamu yalibadilika pale tu alipoitambua thamani ya kile kilichopo ndani.
Ndio.
Nawe maisha yako yatabadilika endapo utakubali kuitambua thamani ya kile kilichopo ndani. Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amen. Amen.
Bwana Yesu apewe sifa. Maisha ya Mariamu yalibadilikia pale Roho Mtakatifu alipomwambia ya kwamba umepokea ujauzito kwa nguvu ya Roho Mtakatifu, nawe unayo thamani.
Amen. Ndio.
Kipo kitu cha thamani ndani yako.
Ndio.
Kipo kitu ambacho kilipelekea wewe kuumbwa. Kipo kitu ambacho kilipelekea wewe kuletwa hapa duniani.
Ndio.
Mungu kukuleta hakukuleta kwa hasara.
Ndio.
Mungu kukuumba hivyo ulivyo hakukosea. Kwa jinsi ulivyo ndivyo Mungu alitaka kuna kazi yake ikamilike.
Amen.
Hivyo ulivyo ndivyo Mungu alitaka kuna mtu aokolewe kupitia Hivyo ulivyo, ni mfupi, ni mweupe, ni mweusi, kwa kupitia huo weusi wako kuna kitu Mungu alitaka uje kukitimiza hapa duniani. Haleluya! Unaweza kusema, oh, mimi siwezi kufanya kitu chochote, siwezi hata kwenda pale kanisani kufika kushika ufagio na kufagia. Sikiliza nikwambie, kuwepo hapa duniani ni kwa sababu ya lile kusudi ambalo liko ndani.
Ndio.
Sasa kusudi hilo unatakiwa ulitambue, mtu wa Shanwe.
Amen. Ndio.
Tambua thamani ya kile Mungu ameweka ndani yako.
Amen.
Tambua thamani ya kile Mungu alichokuumbia hapa duniani. Kama bado hujaitambua thamani ya wewe, utaendelea kuhangaika kwa waganga, utaendelea kupanda milima na kushuka. Mtu wa Shanwe utatoka vigimbi, lakini bado hautafikia malengo. Mtu wa Shanwe miguu itaisha, lakini bado hautashikia malengo.
Kabisa kabisa. Ndio.
Sikiliza nikwambie, mtafute Yesu ambaye aliweka kusudi ndani yako.
Ndio.
Huyo ndiye atakusaidia kulitambua hilo kusudi, na hakika utayaishi maisha ya utakatifu.
Amen. Ndio.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Haleluya, watu wa Shanwe.
Amen.
Maisha ya Mariamu yalibadilika, mwelekeo wake ulibadilika. Sikiliza, hata marafiki ambao alikuwa nao kipindi yuko bikira, kipindi yuko msichana, sio wale aliokuwa nao pale alipoambiwa kwamba umepokea mimba kwa uwezo wa Roho Mtakatifu, sio walibadilika.
Ndio. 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 Amen.
Aliachana nao na majira yake alibadilika.
Ndio.
Sikiliza mtu wa Shanwe, usikubali kuambatana na mtu tu ambaye kila saa anakushauri, e bwana wewe unateseka sana na huo ugonjwa, twende kwa mzee fulani. Bwana wewe stress zinakusumbua, twende ukanywe bia.
Ese.
Hana kwa kukupeleka, anakuangamiza.
Kabisa.
Sikiliza nikwambie, maisha ya Mariamu yalivyobadilika ndivyo hivyo hata kwako yatabadilika, endapo utakubali kukaa chini ukatafakari ya kwamba Mungu ameniumba nije kufanya nini hapa duniani.
Amen.
Mungu aliniumba nije kuzurura. Mungu aliniumba nije kuhangaika. Mungu aliniumba nije kudharauliwa? Hapana, lakini lipo kusudi ambalo Mungu alikuumbia wewe, mtu wa Shanwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Baba, uko mahali hapa katika ardhi ya Shanwe, nyumbani kwako uheshimiwi, kazini kwako unadharauliwa, ofisini kwako hakuna mtu anakuheshimu, watoto wako hawakuheshimu.
Ndio. Ndio.
Usiseme ni kwa nini nadharauliwa. Sikiliza, kudharauliwa kwako sio kwamba wanaokudharau walipenda. Hapana, wewe ndiwe chanzo cha kudharauliwa. Wewe ndio chanzo cha kusababisha wale wakudharau. Mambo unayoyafanya ndio yamesababisha udharauliwe.
Kabisa.
Wale hawakutaka kukudharau. Mtu wa Mungu wa Shanwe, wanaokudharau hawakutaka kukudharau, bali wewe ulifungua mlango wa kudharauliwa, ulifungua mlango wa kuonekana una maana, ulifungua mlango wa kuonekana baba wa ovyo, ulifungua mlango wa kuonekana mama mbea.
Ndio.
Sikiliza nikwambie, dharau tunaitengeneza wenyewe.
Ndio. Kabisa kabisa.
Maneno ya kashfa tunayatengeneza wenyewe.
Ndio.
Ni wakati wako wa kutambua kitu kilichopo ndani.
Amen.
Tambua thamani iliyopo ndani. Yesu ameweka nini ndani mwako?
Kabisa.
Yesu ameweka nini ndani mwako? Hicho ndicho kitakachokusababisha wewe udharauliwe au uheshimiwe. Lakini nikwambie mtu wa Shanwe, ukitambua thamani ya kile Yesu alichoweka ndani mwako, nikuhakikishie hakuna mtu atakudharau isipokuwa utaheshimiwa.
Amen.
Utaitwa mtu mkuu kwa jina la Yesu.
Amen.
Utaitwa mtu mwenye heshima. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Baba, uko mahali hapa, unarudi nyumbani umelewa, njiani huko naongea kauli nzito, unajikojolea huko njiani, watoto wanakuona, unaongea mambo hayapo, unaongea vitu havieleweki.
Ay, ay, ay.
Hivi ni nani atakuheshimu? Nani atakuheshimu?
Hayupo.
Hata watoto wadogo wakiwa wanapita watakuwa wanakurushia makaratasi, watakutupia mawe, wanacheka, wengine wanakuchukua na video, unajikuta huko mtandaoni unafanya mambo yao.
Ndio.
Heshima yako iko wapi? Heshima yako iko wapi? Binti, heshima yako iko wapi? Umefungua mlango wa kudharauliwa, umefungua mlango wa kuonekana una maana, umefungua mlango wa watu kukutema mate.
Ndio. Ndio.
Ni mlango tumeufungua, lakini usikate tamaa.
Kabisa.
Yupo Yesu ambaye anaenda kuifunga hiyo milango.
Amen.
Yupo Yesu ambaye anaenda kukujulisha thamani yako leo. Yupo Yesu ambaye atakutafakarisha katika maisha yako.
Amen. Ndio.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Jifunze kutafuta Kitu ambacho
Ndio.
Ndio.
kitakufanya wewe uheshimiwe. Ni kazi yetu mimi na wewe, ni kazi yangu mimi, ni kazi yako wewe, kutafuta kitu ambacho kitakufanya uheshimiwe.
Mm. Ndio. Amen.
Na hicho kitu hakitoki kwa mwanadamu, hicho kitu kinatoka kwa Mungu.
Kabisa.
Kaa chini, atafakari maisha yako.
Amen.
Ni wapi unakosea?
Amen.
Ni wapi unaanguka?
Ndio.
Ni nini Mungu amekuletea hapa duniani?
Ndio. Mm.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Yupo kijana wa kiume hapa leo, yeye anajua tu ameletwa hapa duniani avae katakei.
Mm. Mm. Mm.
Yeye anajua tu ameletwa hapa duniani kila tisheti itakayotokea avae.
Ndio. Mm.
Yeye anajua tu ameletwa hapa duniani kila binti mweupe mweupe mzuri chokoleti apite naye.
Ndio. Mm. I say.
Yeye anajua tu ameletwa hapa duniani awe shabiki wa mpira. Shindwa kwa jina la Yesu.
Amen.
Amen.
Umeletwa hapa duniani kwa kusudi maalum.
Amen.
Umeletwa hapa duniani kwa kusudi unatakiwa ulitimize.
Maalum. Amen.
Haukuja kuzurura, mtu wa Mungu.
Kabisa.
Sikiliza nikwambie tena, hakuna watu ambao masikio yao wameyaziba na pamba kama vijana nyakati hizi.
Ndio. Kabisa kabisa.
Tena hakuna watu ambao masikio yao wameweka na super glue wamegandisha, hawataki kusikia. Ukiwaambia habari za wokovu wanasema ni ushamba. Mshamba ni wewe, sisi ni wajanja bwana.
Kabisa. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yaani mshamba ni wewe usiyemtaka Yesu.
Kabisa.
Ndio.
Sisi ni wajanja bwana.
Ndio.
Yaani kwa Yesu ni wajanja kweli kweli.
Ndio.
Kabisa.
Sisi tunajua, tunajua bwana.
Eh.
Ndio, ndio, ndio.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Wewe unatuletea habari za ushamba hapa.
Hapo sasa.
Eti kuokoka ni ushamba.
Mm.
Mimi siwezi kuacha bangi.
Wewe.
Mimi siwezi kuacha pombe. Ulipozaliwa ulikuta wewe mtu wa Mungu wewe.
Mm.
Acha habari yako hiyo.
Acha kabisa.
Acha, mgeukie Yesu, utazame msalaba.
Amen.
Itambue thamani yako. Leo unasema huwezi kuacha pombe, leo unasema huwezi kuacha bangi, unaendelea kufakamia hayo makitu, unaendelea kunywa pombe, unaendelea kunywa gongo, kesho na kesho kutwa ini limeiva tumboni.
Mm. Ndio. Mm. Ndio. Mm.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Faida yako iko wapi?
Haipo.
Hapo sasa.
Unakufa bila kulitimiza kusudi la Mungu.
Mm.
Leo ukimuuliza hapa kijana wa kiume, hivi wewe umeletwa hapa duniani kufanya nini?
Mm.
Aha, bwana wewe acha tu. Yaani mmekuja hapa mimi ni shabiki wa Yanga. Wewe mtu wa Mungu wewe. Wewe mtu wa Mungu wewe.
Wewe.
Wewe mtu wa Mungu wewe.
Wewe.
Hebu geuka utazame msalaba.
Amen.
Msalaba utakupa ishara ya kuitambua thamani yako.
Ndio.
Msalaba utakupa ishara ya kujitambua wewe ni nani.
Ndio.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hatukuja kuzurura, tuna kazi maalum.
Amen.
Hatukuja kuzurura binti, tuna kazi maalumu.
Ndio.
Hatukuja kusuka msuko uelekee Sodoma mara Gomora mara tupeleke nyuma mbele, tuna kazi maalum ya kufanya.
Amen.
Simama, itambue thamani yako.
Amen.
Suka lakini uitambue thamani yako.
Ndio.
Nyoa lakini uitambue thamani yako. Bwana Yesu asifiwe.
Ndio. Amen.
Ninapata uchungu na yule ambaye ni mjeuri, ana kiburi, halafu ajitambui yeye ni nani.
Mm. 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 I say.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Sasa niwaambie,
Eh.
yule anayesema kuokoka ni ushamba, yule anayesema wokovu ni ushamba, hebu mgeukie jirani yako anayesema wokovu ni mshamba.
Eh. Eh.
Mgeukie jirani yako anayesema wokovu ni ushamba, mgeukie. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wewe unayesema wokovu ni ushamba, wewe unayesema kwa Yesu ni ushamba, hebu jiangalie kwanza, mimi na wewe nani ni mshamba?
Mm. Ndo hapo sasa.
Nani ni mshamba? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Uzuri mfano huko hapa ni mfano halisi.
Ndio.
Mfano huko hapa ni mfano Haya, jibu unalo.
Halisi. Amen.
Jibu
Unalo.
Sasa tukutane wapi?
Mbinguni.
Huo ushamba ulionao ukutoke.
Amen.
Ushamba wa kunywa kunywa mapombe ambayo hayana maana inakuozesha maini ukutoke kwa jina la Yesu.
Amen.
Ushamba ulionao kukaa kusengenya sengenya wa mama wenzio ukutoke kwa jina la Yesu.
Amen.
Usimuone mwanamke mwenzio amependeza tayari ni baba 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 ya nini?
Ya nini?
Ya nini?
Ya nini?
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Maisha ya Mariamu Yalibadilika pale tu alipopokea mimba kwa uwezo wa Roho Mtakatifu, alipotambua kwamba kuna kitu cha thamani ndani yake.
Mm. Amen. Ndio.
Sikiliza nikwambie, Biblia inasema wakati ule Mariamu alipoambiwa hayo alishtuka, alistaajabu.
Mm. Mm. Ndio.
Ilipofika wakati wake akaona hana mtu wa kuchangamana naye.
Mm.
Inawezekana kipindi hicho watu walikuwa wanamsema, kaone sasa kalikuwa kanalinga, kaone sasa kalikuwa kameposwa, angalia sasa kameharibu.
Mm. Mm.
Kumbe hakuharibu.
Amen.
Imefika wakati Mariamu anatafakari nani ataenda kuishi naye, nani atamthamini, nani atamtunza katika kipindi ambacho analea ile mimba.
Mm. Ndio. Amen.
Biblia inasema Mariamu akaelekea nyumbani kwa Elizabeth. Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amen.
Mariamu alitafutiwa mtu wa kuambatana naye, watu wa Shanwe.
Amen. Amen.
Mariamu hakujitafutia mtu wa kuambatana naye, watu wa Shanwe. Wewe ambaye unajitafutia watu, sikiliza, msikilize Mungu anasema nini.
Amen. Mm. Mm. Ndio.
Itambue thamani yako, mwambie Mungu, katika hili ninaambatana na nani?
Amen.
Sio kila mtu utaambatana naye. Kuna majira yatafika, kuna watu unatakiwa uachie.
Ndio.
Kuna majira yatafika, kuna vitu unatakiwa uviachie.
Amen. Amen.
Inawezekana Mariamu alikuwa na marafiki wengi, lakini wakati ule alipotambua kwamba amebeba kitu cha thamani, aliachana nao na Mungu akampa mtu wa kuambatana naye ambaye ni Elizabeth.
Ndio. Amen.
Watu wa Shanwe, fungua masikio yako, fungua ufahamu wako.
Amen.
Una kitu cha thamani ndani yako.
Ndio. Ndio.
Uliye naye wakati huu hastahili kukaa na wewe.
Amen.
Uliye naye wakati huu hakufai katika kukitunza hicho kitu.
Ndio.
Kabisa.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Amen.
Mazoea yametutawala tawala.
Kabisa.
Mazoea yametutawala tawala.
Kabisa.
Tunaona tu ni mlevi, mimi naenda naye tu.
Mm. Yeah.
Hapana.
Mm.
Tambua kwanza nini umebeba ndani, nini Mungu amekiweka ndani.
Mm.
Narudia, tukuja kuzurura watu wa Shanwe, tuna kusudi.
Amen. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hebu mabinti tupungiane mikono namna hii. Mabinti tupungiane mikono namna hii. Kuna binti hataki kusikia.
Mm.
Una kitu cha thamani ndani yako.
Kabisa.
Usijirahisi rahisi, una kitu cha thamani ndani yako.
Mm. Amen.
Wewe umebeba kitu cha thamani. Sikiliza mtu wa Mungu, haukuumbwa kuja kujirahisi rahisi, haukuumbwa kuja kujiachiachia.
Mm. Mm. Amen.
Wewe ni mtu wa thamani.
Amen.
Itambue thamani yako, itambue thamani yako, tambua thamani ya kitu kilichopo ndani.
Amen. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mungu yuko mbinguni huko anasema nimeumba watu kwa mfano wangu na kwa sura yangu.
Mm. Mm. Ndio.
Kusudi la huyu kumuumba, nilimuumba akaihubiria Shanwe, lakini nikampa na kakazi kadogo tu awe anafagia fagia pale kanisani.
Mm. Mm. Ndio.
Aliyeumbwa kufagia kanisani sasa, aliyeumbwa kuipamba madhabahu ya Bwana, muda wote uko bize, hakuna muda unamtafakari Mungu.
Mm. Mm. Eh. Eh.
Upo bize na nini, mtu wa Mungu?
Mm. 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 Ndio.
Ili uweze kutambua thamani ya kitu kilichopo ndani yako, ni lazima upate muda wa kukaa chini kutafakari.
Amen. Amen.
Tunayo masaa 24.
Ndio.
Tunayo masaa 24.
Ndio.
Fikiria katika hayo masaa 24 ni masaa mangapi unayapata kutafakari maisha yako?
Mm.
Unatafuta maisha, unakimbizana na hela, hela iko hivi, hauipati.
Mm. Mm. Mm.
Unakuja umechoka, saa 2 unakula, saa 2 mpaka saa 11 umelala, tena umelala usingizi wa kuota, unakimbizwa tu.
Mm. Ndio. Mm. Yeah.
Saa 11 unaamka, unaenda kuoga, saa 1 hii hapa imefika, unaondoka.
Mm. Ndio. Mm.
Hebu fikiria kwenye masaa 24 ni wakati gani umejitafakari? Ni wakati gani umetafakari tu, Mungu umenileta nije kufanya nini, au ndio umenileta nije kimbizane na hela? Hakuna muda kabisa kwenye masaa 24, hakuna muda wa kutafakari.
Hakuna kabisa. Amen.
Sasa utajitambua wewe ni nani wakati gani? Utajitambua wakati gani? Na nikwambie tu, usipotafakari hautaona kitu.
Mm. Kabisa.
Usipoona kitu na Mungu hatotenda kitu.
Kabisa.
Hapana, hujanielewa.
Mm.
Hujanielewa mtu wa Shanwe.
Mm.
Ni hivi, ili uweze kutambua thamani ya Mungu alichokiweka ndani, ni lazima upate muda wa kujitafakari, wa kutafakari kwamba Mungu amenileta hapa duniani nifanye nini.
Ndio. Ndio.
Na katika kutafakari tunaambiwa tafakari mpaka uone.
Mm.
Sasa wewe hujatafakari.
Mungu atatenda?
Hapana.
Hapana.
Mungu atatenda?
Hapana.
Hapana.
Ajionavyo mtu nafsini mwake Unaona nini nafsini mwako?
Ndivyo alivyo.
Unajiona kijana wa ovyo? Unajiona mama mbea mbea mshirikina? Unajiona baba mlevi anayepita pita? Alafu wamama tunayo kazi. Wamama tusijichukulie poa, tunayo kazi.
Kabisa.
Kwa mfano tungesema kila mama asimame hapa amshike baba. Kundi kubwa baba hawapo. Wako wapi? Bora hata angekuwa kazini. Yupo amelala huko, yupo anakunywa kahawa huko, yupo huko anakunywa pombe. Wamama tunayo kazi.
Kabisa.
Sasa kama tunayo kazi, anza kutambua thamani ya kile alichoweka ndani Mungu.
Amen.
Thamani yako iko wapi? Tafakari, pata muda wa kutafakari, pata muda wa kujitafakari. Utakapotafakari, unaambiwa utafakari mpaka uone. Kile utakachokiona ndicho Mungu anatenda. Mungu hawezi kutenda ambacho wewe hujakiona.
Amen.
Mungu anatenda kile ambacho wewe umekiona katika kutafakari kwako.
Ndio.
Tafakari mpaka uone, ili Mungu atende kile ulichokiona kwa jina la Yesu.
Amen.
Lakini hatuoni kitu. Hatuoni kitu kwa sababu hatuna muda wa kutafakari. Tukitembea tunajiona sisi ni wazuri, tukitembea tunajiona sisi tumefika, tukitembea tunajiona hakuna kama sisi.
Ndio.
Ndio.
Nikwambie kitu, mtu wa Shanwe, ni kweli wewe ni mzuri, ni kweli wewe hakuna kama wewe, wewe umeumbwa kwa mfano wa Mungu, lakini thamani yako iko wapi?
Ndio.
Thamani yako iko wapi? Watu wanapokutazama wanakuheshimuje? Watu wanaona nini? Ni mambo gani unayafanya?
Ndio.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Usipotafakari hakuna utakachokiona.
Ndio.
Usipoona kitu, Mungu hatofanya kitu. Na usipofanyiwa kitu na Mungu, na Mungu ndivyo ambavyo hawezi kukutunza. Nje na Kristo hakuna kutunzwa.
Kabisa.
Atakutunza huyo ambaye anakusaidia, atakutunza huyo ambaye unampelekea matatizo yako, atakutunza huyo ambaye unampelekea shida yako.
Ndio. Ndio. Ndio.
Lakini nje na Mungu, Mungu hawezi akakutunza, mtu wa Mungu.
Kabisa, hawezi, hawezi.
Tutahangaika, tutalia usiku na mchana, tutahangaika, tutasononeka, lakini Mungu hawezi kumtunza mtu ambaye hamtegemei, hampendi wala hamshirikishi katika mambo yake.
Ndio. Kabisa.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Utawezaje kuijua thamani yako? Utawezaje kuliishi kusudi ambalo Mungu amekuumbia hapa duniani? Ni lazima ukubali kumshika huyu Yesu.
Ndio.
Ni lazima ukubali kutembea na huyu Yesu.
Ndio.
Hakuna namna unaweza ukapata tabasamu, ni lazima Yesu awe moyoni.
Ndio.
Hakuna namna unaweza ukapendwa sana, lakini upendo wa kweli uko kwa Yesu.
Haipo.
Tabasamu la kweli lipo kwa Yesu.
Amen. Amen.
Uzuri upo kwa Yesu.
Amen.
Kupendeza kupo kwa Yesu.
Amen.
Amen.
Hivi wewe leo umeenda huko kwa mganga, amekuchana chana, amekuharibu huku mgongoni, amekupa na mailizi, umefunga hivi kagauni kako kazuri kama hako, utakavalia wapi?
Ndio. Hawezi, hawezi.
Utakavalia wapi?
Hujavaa.
Hawezi.
Hakuna, huwezi ukavaa kwa sababu tayari umeharibiwa na dhambi. Tayari mchawi mganga amekuharibu.
Ndio.
Hakuna sehemu unafaa ndani ya mwili wako.
Ndio.
Umechanwa chanwa, umeharibika.
Ndio.
Ndio.
Muda wote umevaa mikoti, muda wote umevaa maguo makubwa makubwa mazito, joto ni kali. Kwa sababu gani?
Ndio.
Dhambi imekuharibu.
Kabisa.
Dhambi imeondoa muonekano wako.
Ndio.
Dhambi imeondoa mvuto wako ambao Kristo ameuweka.
Ndio. Ndio. Ndio.
Ni wakati wa sisi kutoka katika hiyo dhambi.
Amen.
Dhambi inachosha, dhambi inaua.
Sana.
Dhambi inachosha, dhambi inaua. Ni lazima tukubali kuiacha.
Kabisa.
Amen.
Unaweza ukasema mimi nimeokoka, nampenda Yesu, ninaimba kwaya kanisani, lakini katika kuimba kwaya huko una vichonganishi chonganishi, unagombanisha watu. Binti huko hapa unaimba kwaya, lakini mdomo huo haujatulia.
Ndio. Ndio.
Ni lazima umuite mfinyanzi au ufinyange tena.
Amen.
Mama ni mzee wa kanisa, upo hapa, lakini ukifika madhabahuni unaacha vitu kule. Unaenda madhabahuni na uganga. Sikiliza, madhabahu sio kwamba haikuoni, inakuona.
Ndio.
Kuna siku itakuramba.
Amen.
Itakuramba hiyo madhabahu inayoichezea.
Kabisa.
Sio kwamba haikuoni, inakuona.
Ndio. Ndio, nakuona.
Chezea kanisa, unamtesatesa mchungaji,
Mm.
Ndio.
unamtesatesa mwinjilisti,
Ndio.
Ndio.
mara ameota upele, mara anaumwa na kichwa,
Mm.
Ndio.
mara anafanya ikifika fellowship
Mm.
Mm.
unampiga tumbo, anaahirisha haji kwenye fellowship ili
Mm.
Mm.
asubirie watu.
Ndio.
Mm.
Wewe mtu wa Mungu, wewe
Wewe.
Mm.
acha,
Acha kabisa.
Acha kabisa.
acha, adhabu
Acha.
Acha kabisa.
yake ni kubwa,
Mm.
Ndio.
adhabu yake ni kubwa,
Ndio.
Ndio.
na haujaitambua thamani yako.
Mm.
Unaenda kuichezea madhabahu ya Kristo, ama bado haujajitambua.
Mm. Mm. Kabisa.
Itambue thamani yako kwanza, hauwezi kufanya hicho kitu.
Ndio.
Amen.
Itambue thamani yako kwanza.
Mm.
Ni kweli unaimba kwaya, ni kweli wewe ni mzee wa kanisa mzuri kabisa, mwanakwaya mzuri, lakini
Amen.
Mm.
nikwambie unamhitaji Yesu ili aweze kukutengeneza,
Amen.
Amen.
akufinyange ili uwe mwanakwaya mzuri.
Amen.
Amen.
Unaposhika maiki watu wanasema kweli kuna kitu kinaimbwa.
Amen.
Unapoenda kusafisha kanisa, kanisa kweli kweli unasafisha, wewe ni mzee wa kanisa kweli unatumika.
Mm. Mm. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Tambua thamani ya kile kilichopo ndani mwako.
Ndio.
Ndio.
Tambua thamani ya kile Mungu alichokiweka ndani mwako.
Amen.
Ukishindwa kuitambua hiyo thamani, nikwambie,
Mm.
Mm.
tutapita.
Mm.
Mm.
Tutapita.
Kabisa.
Tutapita.
Ndio.
Tapita.
Tutapita na tutaendelea kupita.
Mm.
Ndio.
Amen.
Hakuna kituo tutakuwa nacho.
Ndio.
Tutaendelea kulia tu.
Mm.
Mimi ninaomba kanisani, mimi ninapiga magoti mpaka nimeota sugu, lakini simuoni Mungu.
Mm. Ndio.
Wewe una Mungu wa mchezo mchezo wewe.
Ndio.
Mm.
Una Mungu unamchezea wewe.
Ndio.
Ndio.
Hakuna Mungu wa namna hiyo.
Hayupo.
Hakuna Mungu anayetesa watu.
Hakuna
Hakuna
Hayupo kabisa.
kabisa.
Mungu anayechangamanishwa na chale chale za kuchanjwa chanjwa.
Hayupo.
Hayupo.
Hayupo kabisa.
Mungu wetu ni msafi.
Ndio.
Alafu Mungu amenyooka hivi, hana kona kona.
Mm.
Kabisa.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Tusikubali kutaabika watu wa Shanwe.
Amen.
Mm.
Neema hii ni kubwa ambayo imewajilia kwenu. Siku 8 unaweza ukaziona ni chache sana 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 sana. Lakini siku 8, katika hizo siku 8, siku moja tu inaweza ikabadili historia ya maisha yako.
Amen.
Wakati ule Mariamu anajiliwa na Roho Mtakatifu, inawezekana ni kitendo cha dakika 5 tu, lakini kilibadili historia ya Mariamu mwanzo mwisho.
Mm. Mm.
Amen.
Pesa ni kwa Yesu tu.
Ndio.
Kaka zangu, uhandsome ni kwa Yesu tu.
Mm.
Ndio.
Yaani nje na Yesu utavaa kila aina ya tisheti, utavaa kila aina ya jinzi, lakini hazikaagi.
Ndio. Mm. Mm.
Mabinti, kupendeza ni kwa Yesu.
Amen.
Hata usuke twende kilioni unapendeza tu kwa Yesu. Hata uvae kijola chako kwa Yesu unapendeza tu.
Amen.
Hata uvae kanda mbili kwa Yesu unapendeza tu.
Amen. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Kutambua thamani ya kile ambacho Mungu aliweka ndani mwangu, na sina namna nitaweza kuitambua thamani yangu isipokuwa nimpate huyu Yesu akae ndani mwangu, isipokuwa nimpate huyu mfinyanzi ayafinyange maisha yangu.
Mm. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Watu wa Shanwe, mahali ulipo naomba usimame kwa miguu yako miwili.
Amen.
Simama mahali ulipo, mtu wa Shanwe. Usijifariji kwamba wewe unatumika sana kanisani. Usijifariji kwamba wewe unamtumikia Mungu sana. Hapana. Usijifariji kwamba wewe uliokoka enzi za Mwalimu Nyerere. Hapana. Wokovu ni sasa. Yatafakari maisha yako. Je, unaijua thamani ya kile ambacho Mungu ameweka ndani mwako? Unaijua thamani ya Mungu kukuumba hapa duniani? Unajua Mungu alikuumbia nini hapa duniani, mtu wa Mungu? Kama bado haujaijua thamani ya kitu ambacho Mungu aliweka ndani mwako, hauna haja ya kuendelea kujipeleleza. Unamhitaji Yesu ambaye atasema na wewe. Unamhitaji Yesu ambaye atakupa neema ya kujitafakari. Unamhitaji Yesu ambaye atakutafakarisha kila itwapo leo. Bwana Yesu asifiwe. Natamani watu wote tupange tu mistari, tusogee hapa mbele. Hivyo hivyo tulivyo, wewe sogea tu mbele, chukua hatua. Chukua hatua, sogea mbele. Watu wote tusogee mbele. Tusogee mbele watu wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Karibu praise taratibu. Bwana apewe sifa.
Msalaba ndio asili ya mema, utatua mzigo hapo.
Tusogee mbele watu wote. Tusogee mbele watu wote. Ukiwa unasogea wewe, tafakari tu maisha yako. Tafakari, hivi kweli mimi ninajitambua nimekuja hapa duniani kufanya nini? Inauma sana kumuona binti ambaye yupo Zurula zurula tu. Inauma sana kumwona kijana ambaye hajaitambua thamani yake. Inauma sana kumwona baba aliyeipoteza heshima ndani ya familia. Inauma sana kumwona mama ambaye ameipoteza heshima ndani ya familia. Inauma, mtu wa Mungu. Ni lazima tutambue thamani ya kile ambacho Mungu ameweka ndani mwetu. Haijalishi uko wapi, haijalishi unafanya nini, haijalishi unatumika madhabahuni pa Bwana, kama bado hujaitambua thamani ya Mungu, unamhitaji Yesu 100%. Unamhitaji Yesu 100%. Ukiweza kufumba macho yako wewe fumba, mtafakari Mungu, usimtazame mwanadamu. Ukiweza kuinamisha kichwa chako, inamisha kichwa chako, yatafakari maisha yako. Inamisha kichwa chako, tafakari maisha yako. Unaijua thamani yako, unajua thamani ya kile ambacho Mungu ameweka ndani mwako. Sikiliza nikwambie, mtu wa Shanwe, unaweza kusema niko safi kabisa, lakini kumbe upo unazurura tu, haujui ambacho Mungu ameweka ndani mwako, haujui kwamba ulichopewa ni kikubwa, haufanani na maisha ambayo unaishi, haufanani na vile ambavyo unavifanya. Yatafakari maisha yako, mtu wa Mungu, yatafakari maisha yako, mtu wa Shanwe. Jitafakari wewe kama mama, jitafakari wewe kama baba, jitafakari wewe kama binti, yatafakari maisha yako. Rika yanda rabasiki ropo shanda rabakoria manda rikataya rabakoria rapapasekete ribosaya reketereboshanda ribosiki karaboshanda ribosaya. Sante Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe. Wewe, ninaomba nikushike wewe, ninaomba nitembee na wewe, unionyeshe thamani yangu iko wapi. Maisha.